Mtazamaji wa TBC1, leo kipindi cha Msaenda tuko maeneo ya Ubungo Maziwa hapa jijini Dar es Salaam. Tumekutana na vijana wawili ambao ni marafiki na wamechukua fursa kwenye masuala mazima ya kutengeneza samani za majumbani. Tutapata kuwajua kwenye kipindi cha leo na safari yao mpaka hapo walipofikia. Mimi naitwa Sylvia Mtenga na kusiungane nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Tulianza utengenezaji wa furniture mwaka 2018 ndio tulianza kutengeneza. Wakati huo tulianza kutengenezea Mabibo Sahara, kaanza kidogo kidogo kudesign, na hii yote ni baada ya kuona fursa kwenye upande wa furniture, baada ya kuona kwamba watengenezaji wengi wa furniture wanatengeneza furniture lakini kwa price kubwa sana. Kwa hiyo sisi tukaja na wazo la kutengeneza furniture lakini ziwe na affordable price, yani price ya chini. Kwa hiyo kwa sababu watu wengi wana uhitaji wa kutengeneza vitu lakini gharama ni kubwa. Kwa hiyo mtu anapenda kudesign kutengenezewa kitanda lakini gharama ni kubwa. Kwa hiyo baada sisi kuona hiyo fursa tukaona kwamba tuanze kutengeneza lakini price iwe ni ya chini, kwa sababu na low price ina attract customers. Lakini tutengeneze kwa low price lakini viwe vitu vyenye quality na vitakavyokaa kwa muda mrefu.
Tuambie wazo kuu lilitokana na inspiration gani?
Nakumbuka ilikuwa ni 2018, lakini baada ya kumaliza chuo na kukaa mtaani kama mwaka mzima hivi, mambo yakawa hayaeleweki na nini. Basi bwana, nikawa najaribu kupita pita kwenye nani page mbalimbali Instagram. Nikaona watu wanatengeneza furniture, lakini furniture zile wanazitengeneza kwa gharama kidogo, kwa gharama kubwa. Kwa hiyo nilichokifanya, nikajaribu kupitia page mbalimbali, nikajaribu kuona wanatengeneza vitanda, wanatengeneza sofa na nini. Sasa kwanza nilikuwa nishafanya research, nikagundua kwamba watu wengi wanakuwa wanakaa wana screenshot sana furniture, wanakuwa nazo nyingi kwenye simu, lakini uwezo wa kuzitengeneza, uwezo wa kutengeneza wanakuwa hawana, kwa sababu tayari nani kwamba zile furniture walizo screenshot ni bei kubwa. Nikaona sasa hapa naweza nikafanya kitu. Nikajaribu kuzunguka zunguka kwenye maduka vifaa vya masofa nini vitu mbalimbali, nikajaribu kuulizia bei zake, nikajua, nikafuatilia masuala ya mbao na nini, nikajua. Lakini wakati huo nafanya hivyo, yani kwa mbali nilikuwa na idea ya ufundi, sikuwa fundi. Yani nilikuwa na idea bwana, mimi najua kupima, yani kwamba nikichukua futi najua kwamba hii ni futi moja, futi ngapi, lakini idea nikawa sina kabisa. Basi nikafuatilia, nikajaribu kuweka hesabu zangu, nikaangalia bwana, nikaweka hesabu, nikaona kwamba hesabu zinakaa hivi, zinakaa hivi, nikifanya hivi nakuwa napata faida japo kidogo na nini, maisha yanaweza kuendelea. Basi tukaanza. Nakumbuka wakati huo tulikuwa watu kama watatu hivi. Tukaanza mimi, mwenzangu hapa pamoja na rafiki yangu mwingine, tukaanza. Tukaanza taratibu. Sasa wakati tunaanza tunajifunza. Kwamba tunajifunza sasa tunafanyaje? Wateja hamna. Kwa hiyo kitu ambacho inabidi tufanye, tunajaribu kuwashawishi hata marafiki zetu. Bwana, mimi naweza kutengeneza kitu fulani, naweza kutengeneza kitu fulani. Anakupa hela kidogo, anaweza kukupa 100,000 au akakupa hata 80,000. Sema akakupa ile hela ukanunua baadhi ya material nyingine unatoa mfukoni, unaongezea, unajaribu kutoa kitu. Unatoa kitu lakini mwisho wa siku inakuwa sio kitu kizuri. Basi taratibu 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 taratibu, mwisho wa siku sasa najaribu kwenda sehemu mbalimbali kujifunza kupitia nani, kupitia mitandao ya kijamii, kujaribu kuingia kama YouTube, najaribu kuona wazungu jinsi wanavyotengeneza na nini, nikawa najaribu kupata idea tofauti tofauti. Hivyo hivyo taratibu nikaenda mpaka mwisho wa siku nikawa fundi mzuri. Nikawa na uwezo sasa, naweza kutengeneza, yani na uwezo wa kutengeneza kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kitu kikatoka vizuri. Sasa nikaona sasa huu ni wakati sasa kuanza kutafuta wateja. Sasa je, wateja na watafuta vipi? Ndio nikaamua kujiunga kwenye mitandao ya kijamii na safari yetu ndio ikawa imeanzia hapo.
Nyinyi ni marafiki. Urafiki wenu umesaidiaje kwenye kuendelea kwa hii kazi yenu ambayo mnaifanya?
Mimi nadhani urafiki wetu unaenda pamoja na ushirikiano.
Kwamba kwenye kila tunachokifanya tunajaribu kupeana mawazo. Akiwa na idea ananiambia bwana, mimi na idea hii, tunashauriana kwamba hiyo idea tukifanyia kazi kwa namna hii itatupa manufaa. Kwa hiyo kikubwa kwenye urafiki wetu ni masikilizano na maelewano ya mashauriano, kwamba akileta wazo au mimi nikimpa wazo, tuna uwezo wa kukaa tukadiscuss, tukachambua na tukaweza kutoa kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo mtu akileta, huyu akileta wazo hili na mimi nikileta wazo, inasaidia kuendelea vizuri kwenye biashara yetu.
Tangu tunaanza mpaka leo tumefika hapa, tunamshukuru Mungu kwa namna moja au nyingine tumekuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ina maana sisi tulichojaribu kukifanya kwamba mimi labda nitakuwa natengeneza, lakini uwezo mimi siwezi kuwa natengeneza wakati huo unapokea simu, kwa sababu hapana, au labda najibu message za wateja au hapana. Bwana, mimi kazi yangu tutagawana majukumu. Bwana, mimi kazi yangu labda itakuwa ni kutengeneza, kupiga picha na kupost. Wewe kazi yako itakuwa labda ni kumsikiliza mteja, labda yani kwamba umsikilize mteja, kumshawishi mteja mpaka aweze kutupa oda. Kwa hiyo sasa tukajaribu kugawana majukumu kwa staili hiyo, na ndio maana mpaka leo tuko hapa.
Wateja wenu wakubwa ni akina nani na pia rate ya wateja wa bidhaa zenu ikoje?
Sisi kiukweli wateja wetu asilimia kubwa ni watu wa kipato cha chini. Yaani watu wenye kipato cha chini ndio wateja wetu wakubwa. Na ndio maana hata kwenye mfumo wetu wa utengenezaji wa bidhaa zetu tuna kategori mbili za namna ya kutengeneza vitu na sisi. Kuna wateja ambao wanatupa oda zao ambazo zinakaa labda kwa siku 10, wengine 15. Ila pia sisi tuna kategori ambayo mteja ambaye hana kabisa uwezo wa kupata pesa kwa pamoja. Mfano tunatengeneza kitanda labda tunakiuza 300,000. Lakini kipato cha huyu mteja mpaka kuja kupata hiyo 300,000 ni inabidi ajichange labda miezi 3. Sisi tuna uwezo wa kumvumilia mteja wa design hiyo kwamba akawa anatoa pesa kidogo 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 mpaka akamilishe kile kiasi, tumtengenezee anachokitaka tumpatie, na kwa uaminifu mkubwa sana. Kwa hiyo kwa sistimu hiyo ni kweli pia tunapata hata na wateja ambao wa maisha ya kawaida hata na maisha ya juu, lakini kwa kiasi kikubwa wateja wetu ni wa kipato cha chini. Na hasa sisi ni kwa sababu na sisi wenyewe pia tumeanzia kwenye kipato cha chini, kwa hiyo lazima tuwaangalie na wenzetu. Dhumuni yetu ni kwamba kila mtu atengeneze kitu kilicho bora na kila mtu afurahie. Maana wakati mwingine hivi bidhaa tunazotengeneza zilikuwa zimewekwa tu kwamba watu wa matajiri labda ndo wanaweza kutengenezewa tu. Unakuta kitanda tunachotengeneza sisi 300,000, mwingine anatengeneza kwa milioni 2. Kwa hiyo unakuta hata wenye maisha ya kawaida walishindwa kuafford kutengeneza. Lakini kutokana na sisi hata kitanda ambacho kilikuwa kinauzwa milioni 2, still mtu mwenye kiwango cha chini, let's say anakaa mazingira duni, ana uwezo pia wa kuafford kukitengeneza na akakitumia.
Kwa uzoefu wenu ambao mnao kupitia hii shughuli ambayo mnaifanya, umuhimu ili mtazamaji aweze kuona sasa hata pia akavutiwa hata kuweka hivi vitu ndani ya nyumba yake.
Mimi umuhimu kwanza wa kupendezesha nyumba, kwa sababu ukija kufuatilia asilimia kubwa ya Tanzania ni asilimia kubwa ya Tanzania tunafanya, yani tuna shughuli zisizokuwa rasmi. Yaani kwamba huyu leo unafanya hichi unafanya hichi, yani maisha yetu ya mihangaiko. Unaenda yani unapotoka nyumbani unaenda kwenye mihangaiko. Kwa hiyo maana unapoenda kwenye mihangaiko kule unakutana na mambo mengi. Sasa wakati unaporudi nyumbani inabidi kwanza ufike sehemu, yani ushamaliza mihangaiko yako, ufike nyumbani ukute mazingira yako, yani kwamba umetoka kwenye mihangaiko, lakini unapoingia chumbani kwako au unapofika nyumbani kwako, yani ile nyumba, mpangilio wa nyumba, yani wewe unakupokea mpaka wewe mwenyewe una relax, unaweza kutuliza akili ili kesho uweze kuendelea na mihangaiko mingine. Kwa bwana, kiukweli mazingira ya nyumba kupendezesha kwa namna moja au nyingine, kuna anavyochochea au kuna anavyompa moyo mtu kuendelea kupambana na kuona kwamba bwana kuna haja ya kupambana, kwa sababu kwanza unapokuwa unaishi kwenye nyumba ambayo vitu vyake vipo organized, hata afya, kwa sababu huwezi kwanza utakuwa na afya bora, na maana hata kesho unapokuja kwenda kwenye mihangaiko tayari unakuwa vizuri, hauna uchovu. Ni tofauti na kwamba bwana umekuja umefika nyumbani, nyumba ipo organized, chini mara kuna ndoo, kuna nini, kuna nini. Kesho unapokuja kwenda kwenye mihangaiko mara mgongo unauma nini, kwa hiyo utafanya kazi au utafanya kazi zako kwa nini? Kwa amani.
Lakini pia hata ikitokea umepata wageni, bwana nataka nije kwako Silvia, huwezi kuona aibu kwamba bwana usije, subiri nitakupanga, sijui unaweza kumpanga panga, inakuwa haipendezi. Ila kama ukiwa umetengeneza mazingira yako mazuri, unakuwa na confidence, bwana nataka kuja kwako, unamuuliza unakuja lini, ili aweze kuja na yeye kuona mazingira. Lakini pia unapokuwa umetengeneza nyumba yako vizuri, watu wanapofika kwako Wanajifunza kwamba bwana, nimefika nyumbani kwa faraja, lakini kuzuri nimekuta mapazia yake yako hivi, kitanda chake kiko hivi. Mwingine anavyoondoka anaenda na yeye amejifunza. Kwa hiyo utakuwa na wewe umesaidia kumpandikizia mtu kitu. Hata kwenye usafi wa nyumba, mfano kama mtu ana watoto, ukitengeneza mazingira yako mazuri, usafi wa nyumba umekaa vizuri, watoto hawezi kuumwaumwa, afya zao zitakuwa nzuri. Umeona, ni tofauti na mazingira yakiwa hayako vizuri, hata ukuaji wa watoto unakuwa ni duni.
Kwenye sofa zenu ambazo mnazitengeneza ambazo zinapendeza sana na zinavutia, ni vitu gani mnazingatia hasa?
Kitu kikubwa hasa ambacho tunazingatia mara nyingi, labda vijana wetu ambao wanapokuwa wanafanya kazi, labda akakamilisha kazi, labda kwa wakati mwingine kazi yeye anaona kwamba akakamilisha, lakini muda mwingine inakuwa na mapungufu. Mimi huwa naweza nikamuuliza kijana, mfano wewe umetoa 500,000, umeletewa hili sofa, utalipokea? Huwa namuuliza hivi. Sasa yeye mwenyewe atakwambia hapana, mimi siwezi kulipokea. Atajifikiria baadaye, anaweza kwambia atatikisa kichwa, atakwambia hapana. Sasa wewe kama unajua kuona umetengeneza hichi kitu, wewe mwenyewe ungekuwa umetoa hela uweze kukipokea, kwa nini unataka kumpelekea mteja? Basi unakuta mtu labda kijana, labda kama kulikuwa kuna mapungufu fulani fulani, anarekebisha, mwisho wa siku kazi inakuja kuondoka. Kwa sababu mimi wanajitahidi kuwasisitiza vijana, unavyotengeneza kazi kabla haijaenda kwa mteja, jiweke katika nafasi ya mteja kwamba wewe ndio umetoa hela sehemu fulani ndio unatengenezewa hicho kitu. Ungekuwa wewe utakipokea? Anasema ndio au hapana. Kama ni wewe labda hichi kitu ungekipokea, labda wewe umetoa order sehemu fulani ukatengenezea kitu fulani, wewe ungekipokea, basi mpelekee mteja. Kama unaona wewe binafsi kwamba bwana, mimi nimetoa hela sehemu fulani, nimetengeneza hichi kitu, kikiletwa nisingekipokea, basi usipeleke kwa mteja, fanya marekebisho. Zaidi zaidi ndio najitahidi sana kuwasisitiza vijana.
Napokutana na mteja, mfano kwenye upande wa kitanda, ni cha muhimu cha kugundua ni kwamba nimuulize mteja godoro lako lina ukubwa gani, kuanzia urefu, upana mpaka kimo kile cha godoro. Hiyo itasaidia kwenye utengenezaji wa, ninapomtengenezea mfano ni kitanda, kiwe na vipimo vinavyotakiwa kulingana na godoro lake. Kwa sababu kama kipimo kitakuwa tofauti cha godoro na kitanda, utampelekea kitanda lakini godoro halitoingia. Kwa hiyo kikubwa, mtu kabla hajaja kuweka oda lazima awe na ufahamu, ajue nalalia godoro la ukubwa gani, la nchi gani, ili anapokuja kutoa oda kwetu awe na uhakika tukimtengenezea kitu kiwe sawa. Hata kwenye upande wa sofa, mfano mtu anataka kutengeneza sofa la elo labda la watu watano, ni lazima nimuulize sebule yako imekaaje, ile show yako ya mbele ikoje, ile elo ukiweka unataka ikae upande gani, kushoto au kulia. Hayo ni maswali ya muhimu. Sio ukamtengenezea sofa ukaja ukaliweka ukaliseti ukakuta mlango wote umezibwa, hawezi kuingia ndani. Au ukamtengenezea kitanda godoro likawa ni kubwa. Au wakati mwingine namuuliza chumba chako kinaweza kuwa na ukubwa gani, kwa sababu kuna mwingine anatengeneza kwa sababu shoga yake katengeneza, chumba chake ni kikubwa kinatosheleza. Sasa nataka labda height kutoka chini mpaka juu iwe futi 7, wakati yeye chumba chake uwezo wa kuweka kitanda cha futi 7 urefu hakiwezi. Kwa hiyo unakuta unapomtengenezea ukimfikishia mwingine na kwamba bwana hakijakaa vizuri, naomba basi uje unipunguzie kidogo, maana hakitoshelezi ndani kwake. Kwa hiyo kikubwa mtu anapokuja kutengeneza oda kwetu ajue chumba chake kiko vipi. Hata kama hafahamu anaweza akaja tukamshauri kwamba kutokana na chumba chako inabidi ukidesign hivi, ukidesign hivi, ili usitengeneze kitu mwishoni ukashindwa kukitumia.
Katika nyie kuchukua hii fursa, mnadhani sayansi na teknolojia lakini pia na utandawazi umewasaidia vipi na utaendelea kuwasaidia vipi hapo mbeleni kwenye kazi zenu, Godfrey?
Kiukweli sisi mpaka leo sisi tunafika hapa, nafikiri sayansi na teknolojia imetumika kwa asilimia kubwa sana sana sana, kwa sababu unakumbuka mwanzoni wakati sisi tunaanza hizi furniture, sisi tulikuwa tunatengenezea uchochoroni, yani ndani ndani kweli, lakini tulikuwa tunatengeneza, unapiga picha, unaposti, mteja anaona mpaka unamtolea direction, yani mpaka mteja anapiga simu unamuelekeza anaweza kufika, kitu ambacho tusingekuwa tunategemea sayansi na teknolojia, huenda mpaka leo tusingekuwa hapa, au labda tusingeweza kupata wateja ambao tunawapata. Lakini sayansi na teknolojia kwa kiasi kikubwa na hii mitandao ya kijamii imetusaidia sana sisi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kikubwa kwa wafanyabiashara wote inabidi tujitahidi kwamba bwana, tushaamua kufanya biashara, tujaribu kumshawishi mteja. Kwa nini anunue kitanda cha sofa? Kwa nini asinunue kitanda cha mbao? Kwa nini anunue kitanda cha chuma, asinunue kitanda cha sofa? Nafikiri sasa huu kwa vijana Nafikiri sasa ndio muda sahihi wa kuweza kutumia simu zetu hizi tunazotumia kujisnap, si kufanya mambo gani. Yaani ndio muda sasa tunabidi tutumie huu muda kuwashawishi watu. Bwana, mimi sasa hivi nafanya biashara fulani. Yaani tutumie zile simu na mitandao yetu ya kijamii kuweza kuwashawishi watu waje, kwa nini aje kununua bidhaa yako, kwa nini aje kufanya kitu gani? Hivyo nafikiri tukifanya hivyo basi yani soko lipo, yani soko lipo.
Ni kitu gani ambacho kinawatofautisha nyie na hao vijana wengine ambao wanafanya kazi kama hii ya furniture?
Kwanza kabisa nafikiri vijana wengi na wafanyabiashara wengi wa mtandaoni tumekuwa tuna tatizo moja ilikuwa ni kwamba watu wamekuwa sio creative, watu wamekuwa ni kwamba huyu, yani kwamba watu wamekuwa ni watu wa kukopi. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku unakuta unabuni kitu unafanya na mtu mwingine baadaye anakuja anakopi anafanya. Sasa mwisho wa siku wateja na wao wanaangalia kwamba huyu hii ni copy, ni paste, yani kwamba huyu kakopi, huyu kapaste. Alafu na kitu kingine mtu yeye anafanya kwa sababu namuona fulani anafanya. Mimi kiukweli yani sisi mpaka tunakuja kufika hapa, sisi ni kwamba mimi kwanza mpaka kuja kuamua kwamba tuanze kutengeneza furniture, mbali na kufuatilia kugundua kwamba Watanzania wanauziwa nani vitu kwa bei kubwa, mimi hichi kitu nilikuwa nakipenda kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo ina maana mimi nipo tayari kwamba nifanye kazi hata nisipopata, yani mimi nipo tayari. Kuna kazi wakati mwingine tunazipokea, unafanya kazi mpaka unamaliza hamna faida hata shilingi 10. Ila sasa kwamba tunakuwa tumejifunza, ina maana leo labda tumefanya hii kazi hatujapata faida. Tunaamini kwamba kesho hii kazi kwa sababu hii kazi imetoka vizuri, tukipiga picha tukaipost kwa mteja atakayekuja lazima tutapata faida kwake. Kwa hiyo ina maana sisi tunakuwa tunaipenda sana hii kazi. Yaani sisi tunafanya kwamba kazi tunaipenda, kwamba hii kazi ndio maisha yetu. Sisi hatufanyi kazi kwamba tuweze kupata hela maisha yaweze kwenda. Yaani sisi kazi tunaipenda kweli kweli. Na huwa najitahidi hata tunapopata vijana wanapokuja kufanya kazi hapa, tunawaambia kitu cha kwanza kabisa, hakikisha hii kazi unaipenda. Ukishaipenda ina maana kila kitu utaona ni chepesi. Yaani usije hapa kwamba bwana mimi nimekuja kufanya kazi ili nipate hela. Wewe fanya kitu kwamba bwana mimi nakipenda, bwana hii kazi ndio maisha yangu. Umeona? Kwa ndio maana ina maana kwa muunganiko wetu na vijana wetu wote tunaofanya nao kazi tumewapandikiza hicho kitu ndani yao. Usifanye kitu, yani usifanye kazi kwamba upate hela. Fanya kazi kwa sababu unaipenda, kwa sababu kazi ukishaipenda mwisho wa siku itakuja kukupa matunda. Na ndio maana sisi tumekuwa labda tukikua kila siku.
Kwa kijana ambaye labda atategemea kufanya hii shughuli au ambaye anaifanya sasa hivi, share naye changamoto ili asione kama yuko peke yake, lakini pia namna ambazo mnaweza kuzitatua.
Kwenye utengenezaji wa furniture zetu kuna changamoto. Kipindi ambacho tunaanza tulikuwa na vijana wachache kwenye kutengeneza. Kwa hiyo unakuta umepokea oda lakini list ya watu ulionao ni wachache. Kwa hiyo unakuta labda mtu mwingine utakuwa umpe tarehe 2, ukamsogeza labda ukampa tarehe 5. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nakiona kwenye changamoto hii ya wateja ni kwamba unapomsubirisha kidogo anaweza wakati mwingine akashindwa kukuelewa kwa hapo hapo, lakini unakuta wakati mwingine ni changamoto labda ya mvua au labda kijana uliyempa kazi ameumwa. Kwa hiyo ukishindwa kumkabidhi kwa wakati mwingine anaweza akakuelewa, mwingine asikuelewe. Lakini kikubwa ni kwamba tufanye kazi zetu kwa wakati na kwa uaminifu.
Kwanza kabisa kwenye biashara, kama kuna mtu anafanya au anatamani kufanya, kitu cha kwanza inabidi uwe na moyo. Inabidi uwe na moyo kweli kweli. Yaani uwe na moyo bwana, wewe unapoamua bwana naamua kuingia kwenye, naamua kufanya biashara. Sio biashara hii peke yake, biashara yoyote. Kama bwana wewe ni kijana upo nyumbani au upo unanitazama unataka kufanya biashara yoyote. Bwana unapoamua kuja kufanya biashara, unapoingia kwenye biashara ingia na miguu yote. Kwamba changamoto zipo nyingi, lazima utazipokea hizo changamoto. Yaani jiandae wewe kwamba unapoingia kwenye biashara usitegemee kwamba bwana mimi naenda kupata hela. Yaani changamoto zipo nyingi. Kwa bwana unapokuja kuingia kwenye biashara jua changamoto zipo nyingi. Na kitu kingine cha kujifunza kwa sisi vijana hasa wanaofanya kazi mitandaoni, inabidi tuwe waaminifu sana, kwa sababu unavyoamua kufanya kitu, kwa sababu sisi nakumbuka mara ya kwanza, nakumbuka kama sio oda ya 4 au ya 5, sisi tulipokea simu kutoka Nairobi. Alikuwa yani mteja wa kwanza, yani nafikiri ndo tumeanza tukapokea oda mteja kutoka Nairobi, tukamuelewesha bwana tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Akatuelewa mpaka mwisho siku akatuma hela. Yuko mbali, yupo Nairobi. Tukafanya naye kazi, tukamtumia, tulivyomtumia, baada alituletea wateja wengi kutoka huko huko Nairobi. Sasa wakati mwingine unakuja kuangalia sasa Nairobi sio kwamba wanatengeneza furniture, watu hapo wanatengeneza furniture. Tena wakati mwingine inaweza kuwa bora zaidi kushinda hata sisi, lakini ule uaminifu yule mteja ndio ulimvutia mpaka naye akaamua kuleta Wateja wengine. Kwa bwana, sisi vijana tunapoamua kufanya biashara yoyote, tutangulize uaminifu. Uaminifu, mteja anaweza akakutumia 300,000 leo, wewe ukaona bwana 300,000 kubwa. 300,000 kubwa ukaamua mtapeli au mdhulumu. Kumbuka unakuwa ushajiharibia, au kesho na kesho kutwa huwezi kupata vitu vikubwa zaidi.
Mtazamaji wa TBC1, kufikia hapo kipindi cha Msaenda siku ya leo hatuna la ziada. Natumaini umekwenda kujifunza kuhusiana na namna ambavyo masuala mazima ya kupamba na kupendezesha mazingira ya nyumba yana fursa katika maisha yetu ya kila siku. Kwa maoni na ushauri, unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo yote tunapatikana kwa jina la TBC Online kwenye Instagram, Facebook, Twitter lakini na YouTube. Mpaka wakati mwingine kwenye kipindi cha Msaenda. Mimi naitwa Sylvia Mtenga.